Amekuja sehemu sahihi, amekuja kwenye kasri sahihi, amekuja sehemu burudani. Amekuja kwenye Vitamin Music. Unajua sasa hivi kule kunapigwa sana mawe.
Wapi sasa?
Wewe unamsikia mtoto wao yule? Yule mpiga taarabu. Aneva kama mkulima.
Yule nani Sudani?
Kule Sudani ya Kusini. Mabomu kila siku. Unamsikia yule? Habari ya mjini si huku Tanzania kwenye amani unasikia muziki mzuri. Kwa hiyo amekuja Tanzania kwa Mama Samia kwenye amani, upendo, familia bora iko pale.
Wengi wameanza kumshika masikio.
Ila hatupendi umbea. Nani? Yule mtoto? Wangemshika masikio kule. Yule uimbaji wa yule na Ibra bakola moja mtu tatu na bosi juu, nyinyi wataimba sana matikiti madondoka. Sasa tikiti yenyewe limedondoka. Afu ile tikiti mpaka sasa hivi haijaisha chini hapo lipo, tukishuka tukale. Si bado Ibra iko juu? Tikiti liko chini nafasi ya 4 sasa hivi linaendelea kumwagika tu. Na sisi tunatamani lishuke tuendelee kula, maana tulimiss sana.
Kwa hiyo Hanstone, Chinga, Harmonize.
Bakola ya kwanza. Bakola ya kwanza Chinga na Hanstone. Baba wakikutana wale na melody zile. Mama!
Tayari kwisha.
Bwana, mambo ni mazito kweli kweli bwana. Mwanamuziki Harmonize ametangaza kwamba memba wawili huenda wakatambulishwa kwenye lebo ya Konde Gang, yani wasanii wawili ama wanamuziki wawili huenda wakatambulishwa ama wakasainiwa kwenye lebo ya Konde Gang, au sio? Sasa nikaona nifunge safari toka huko nilikotoka mpaka maeneo haya, mtazamaji, kama mnavyoona, ili kuja kuzungumza na meneja Dingano. Anazungumziaje Harmonize, bosi huyo wa lebo ya Konde Gang, kwamba memba wawili huenda wakatambulishwa pale baada ya Killy, Chidi, Angela, Country Boy kusepa mjengoni. Kwa hiyo memba wawili wanaingia mjengoni. Meneja Dingano ni aje?
Yote kabisa.
Shwari. Bwana, hongereni sana bwana, maana memba wawili huenda wakasainiwa Konde Gang. Hongereni.
Ya, asante.
Maana hiyo ni hatua hiyo.
Tunaendelea tulipoishia.
Naendelea mlipoishia.
Kulikuwa na kijiji pale.
We village.
Tukatimua chote. Tunaita vijana sasa hivi kidogo wenye weledi, wenye akili, wenye nidhamu, wenye busara na wanayejua maana kupambana ni nini.
Kwa hiyo wanakuja vijana wenye hekima na busara.
Wenye hekima na busara.
Wakina nani hao?
Nadhani mwenyewe ameshawatajia.
Katajwa moja pale kwamba Hanstone.
Mwingine simjui.
Mwingine?
ABBY CHAMS.
Ni ABBY CHAMS.
Huyu dogo si ameshirikisha na Maua Sama Niokote. Si ndio huyo?
Huyu ndio wa Niokote?
Maua Sama aliyemshirikisha dogo yule ndio huyo hapa.
Yule wa Niokote.
Niokote.
Okay.
Ile goma lilikuwa goma la taifa lile.
Okay. Ile okay.
Dogo kaua mule. Maua Sama dunia inamjua na Afrika Mashariki inamjua kama ni nani ile nyimbo.
Ya Niokote.
Na kachukua hela nyingi sana ile nyimbo.
Okay. Maua Sama mwenyewe pale.
Na hii ndio nyimbo kubwa sana kama Maua Sama. Hataimba nyimbo zake zote. Hana nyimbo kama ile.
We, Maua Sama ngoma yake kubwa ni Niokote kuliko zote hizi.
Ile ngoma kubwa sana. Yaani kama darasa maisha na muziki. Ataimba sana nyimbo zote lakini maisha na muziki ndio kila kitu.
Darasa. Au sio?
Iko hivyo.
Mzee wa I don't care.
Yes.
Okay.
Lakini maisha na muziki da Ben Pol iko ndani. Ile ndio nyimbo na ilikuwa nyimbo ya taifa. Ndio maana mimi Chidi Benz namkubali sana. Anasimamia misimamo yake.
Chidi.
Ndio maana kuna interview yake Chidi Benz hapa katikati. Anakuambia mimi kuna kitu nimekifanya kwenye muziki wa Mwambino kabla hajatoka.
Chidi Benz.
Yaani mimi kuna kitu nimekifanya. Maana yake Chidi kipindi kile Yesu ndio iko hoti. Au sio bana? Nyinyi unajua nyinyi mnashindwa kumuelewa Chidi Benz. Msikilizeni Chidi Benz vizuri anapopiga interview. Hasa mkimuuliza kuhusu huyo mtu. Ndio maana anakuambia hapendi kumzungumzia, lakini anamzungumzia kwa sababu anaumia. Katumia jasho lake, katumia pesa yake ndefu mpaka mwamba yuko pale. Sawa? Alafu leo hii alishamwahidi vitu kibao. Mwisho wa siku wasanii wetu kama nilivyokuambia kipindi kile, nani akina Killy, akina Chidi, akina Angela, akina nani wote. Wewe unafikiri Chidi, Angela na wote waliotoka pale unafikiri nani kawatoa pale?
Fahamu.
Unajua ukiwa kwenye nyumba unakula na upepo unapita kwenye vioo, kuna mmoja atachukua jiwe atatupia hivi. Ili mradi tu. Sisi tunaelewa. Wewe sio nyumba ya vioo, hujamkosea mtu. Lakini kuna mtu atachukua hata mjiwe Anataka akupime tu ukoje ili ushtuke. Sasa mbona mimi na nyumba yangu ya vioo, sijagombana na mtu, sijamtukana na mtu, why mnavunja? Kwa hiyo nyumba ya vioo ilikuwa ya Konde Gang. Sawa? Ila kuna wanafiki sasa ambao wanaona Konde Gang ina shine. Walivyoona Skyles amekuja kushine pale lebo ile nini, wakaona ah, udogo mbona kama anatupita huyu rafiki yangu amekuja kwa yani yenye lebo anakuja kuwasanisha Nigeria. Ah no. Sawa, ile ni moja ya biashara. Umeelewa sijui? Sasa wale wakaona kama dogo ndo anakuja kutoboa au kama dogo anakuja kufunika kila kitu. Umesoma sijui? Wakaanza kuwatafuta machawa, wakaanza kumrubuni nani Kili, wakaanza kumrubuni sijui Chidi, wakaanza sijui nani kumrubuni Angela, wakawajaza jaza sumu kama unavyomjua Harmonize. Hana kinyongo kama Alikiba. Watakondoka? Eh. Endeni. Haina shida. Kwa sababu mlichokifuata hapa kumbe sio hicho ambacho nyinyi mnataka kuondoka.
Kwa hiyo walioondoka Konde Gang ni maneno ya watu
Konde Gang imeharibiwa na wanafiki, kwani uongo?
wenye midomo wale.
Kili yuko wapi? Wewe unamsikia Kili? Mpaka sasa hivi jamani wako wapi? Angela kaja juu. Angela maskini na Mungu mdogo wangu umeshapepea na wewe. Muda. Wala mwandishi anakufuata sasa hivi hamna. Tulia.
Angela alizungumza hivi, inasemekana kwamba Konde Boy anapiga simu huko kuziba riziki.
No. Sasa wewe ina maana Harmonize ampigia damu mchomvu bana, usipige nyimbo ya Angela kweli inakuja clean. Harmonize apige simu ETV bana, usipige ngoma Angela. Harmonize apige Wasafi bana, msipige ngoma ya Kili. Harmonize na Wasafi bana vitu tofauti.
Angela aliongea juzi pale kwamba Konde Boy anapiga simu.
Ameongea nataka upepo.
We ni upepo ule.
Si anajua kabisa bila kumwongea. Unajua Harmonize wote alioacha kuwazungumzia waisha feli. Unafahamu swala hilo? Bleach la Kikongo liko wapi sasa hivi? Mnalisikia kwenye media? Kimya. Watu wote tajiri alioacha kuwazungumzia wako wapi? H Baba si ndio yule panajitafuta, ameenda kwao Mwanza sasa hivi narudi tena mjini hapa ndo kidogo ana bang. Lakini kipindi kile kama la muda wote, waandishi muda wote, channel zote ziko wapi? Konde Gang. Wanamtaka H Baba amzungumzie nani? Harmonize. Sasa hivi kwa siku mic mbili tu. Mpaka mumtafute au itokee content. Basi, lakini kipindi kile mnagonga hodi tu hivi. Yuko nje pana shavu lake, haona ndevu zake. Anapata tena anapita hivi. Sasa hivi. Kwa hiyo Harmonize akiacha kukuzungumzia, wewe umeshapepea. Harmonize akiacha kusupport, wewe ndio tayari umeshapepea. Kwa hiyo Angela amejaribu kurudi kidogo na amejibu fresh watu, kimya, watu wako busy na Mbagala. Walimkalisha Wasafi pale, kamzungumzia vibaya kabisa tajiri. Kimya, ametoa nyimbo. Mimi sijui. Zaidi ya bless, bless, bless eh? Nini bless ya Chinwani? Chinwani. Ile ya kwanza bless eh? Kidogo ipo kwenye playlist yangu tena nasikiza wife kwa sababu naipenda. Umeelewa? Kwa hiyo bosi akitweet hichi kuna watu watakuja ili waonekane.
Angela alikuja ili aonekane
Wewe toka Angela utoke kumuoji ile siku ya nini sijui ile nini sijui kulikuwa na sherehe yake sijui party nini sijui nini ya kwake yeye sijui nini nini sijui nini.
kwa birthday.
Ndio hiyo hiyo. Ushamtafuta tena. Atakupa nini? Nyinyi mnatumia hela. Mnatumia gharama kubwa. Unaendaje kwa mtu ambaye ana content? Why? Ndio maana mnafuata watu wenye weledi. Mkifanya nao kazi kuna kitu nyinyi mnakipata. Angela atakupa nini? Kile atakupa nini? Kwa hiyo boss alitweet kwa maana ameona mbona watu hawa hawaja move mpaka sasa hivi. Wako tu chini.
Sawa sawa, Hanstone kama hivyo tayari huenda.
Tena baba chukua hichi. Huyo mtoto huyo. Huyo mtoto Hanstone sijui huyo. Hapo mlamba dume. Wewe chukua KPTV. Kwa nini uchafuno umeshindwa kumtumia? Kuna kipengele kidogo alikuwa anakitaka. Mambo ya asilimia 30 yeye hataki. 50 kwa 50. Ndio shagombana. Wewe unajua?
Kwa hiyo amekuja sehemu sahihi.
Amekuja sehemu sahihi, amekuja kwenye kasri sahihi, amekuja sehemu burudani. Amekuja kwenye Vitamin Music. Unajua sasa hivi kule kunapigwa sana mawe.
Wapi sasa?
Wewe unamsikia mtoto wao yule? Yule mpiga taarabu. Aneva kama mkulima.
Wewe nani Sudani?
Kule Sudan ya Kusini. Mabomu kila siku. Unamsikia yule? Habari ya mjini si huku Tanzania kwenye amani kunasikia muziki mzuri. Kwa hiyo amekuja Tanzania kwa Mama Samia kwenye amani, upendo, familia bora iko pale.
Wengi wameanza kumshika masikio.
Ila hatupendi umbea. Nani? Yule mtoto? Wangemshika masikio kule. Dogo akitaka 50 kwa 50. Kaandika yani mafaili kibao ya nyimbo, kayaacha pale.
Dogo anataka kutoa albamu, usitoe albamu kwanza.
Alikuwa anawaandikia eh?
Eh.
Kwa hiyo wale
Ana mafaili kibao Hanstone, nani Hanstone kaandika kule.
Kwa hiyo
Albamu yake ndo chanzo na ugomvi.
Kwa hiyo Hanstone wakati huko kule Sudani alikuwa anaandika nyimbo.
Mabomu tu muda wote. Kama Harmonize anavyokuambia kule mapenzi ya bleach la Kikongo ilikuwa vitunguu tu. Sasa hivi kwa Posho Queen ana enjoy. Kwa hiyo dogo kule, yani kule ilikuwa vitunguu tu, muda wote analia hivi. Anafanywa hivi. Unajua kitunguu ukikata hivi unalia. Sasa hivi amekuja sehemu salama ina nyanya na tomato.
Sasa hivi amekuja Tanzania, sio Sudani tena.
Sudani ya Kusini kaachana nayo. Amekuja Tanzania kwa Mama Samia, amani na upendo. Yule uimbaji wa yule na Ibra bakola moja mtu tatu na bosi juu, nyinyi wataimba sana matikiti madondoka. Sasa tikiti yenyewe limedondoka. Afu ile tikiti mpaka sasa hivi haijaisha, chini hapo lipo, tukishuka tukale. Si bado Ibra iko juu? Tikiti liko chini nafasi ya 4 sasa hivi linaendelea kumwagika tu. Na sisi tunatamani lishuke tuendelee kula. Maana tulimiss sana.
Kwa hiyo Hanstone, Chinga, Harmonize.
Bakola ya kwanza, Chinga na Hanstone. Baba wakikutana wale na melody zile. Mama!
Kule Sudani kutakuwa kuna hali kweli?
Wapi?
Sudani.
Sasa wewe Sudani kila siku na amani. Kama sio wao kwa wao, mashabiki wao. Kama sio mashabiki wao, basi uongozi wao. Amani kule hamna mpaka sasa hivi.
Sudani kule. Kuna amani kabisa. Lakini kuna bigi huko pale.
Hivi ulimsikia Harmonize juzi anaongea Mbagala? Anakuambia yeye kama kushtakiwa kashazoea. Anamwambia yule jamaa wa jezi ya Simba, anakuambia wewe nikiluka hapa nafika hapa. Nakupa kichwa kimoja nakufa wewe. Uinuki tena hapa. Mambo na sio mambo kwa mikwala namuelewaga. Sasa wewe alukaje pale mpaka kule yaani kwa ninja au mtawi au sio bana? Sema ndo mikwala nayo sometimes inasaidia. Kwani mara mwisho mimi nimemchana? Ameona kumbe Dingano ameniambia ukweli. Sasa unaona pale. Ile speech ile clip ambayo umepost ile ameiona mwamba. Sasa mwana mwambie wewe oya nikiruka hapa nakuja hapa. Wajinga wajinga wafanyia wasanii wengine hao hao maana ndio wamezoea hayo mambo. Umenyelewa? Sisi tunataka show. Show la kibabe, amani, upendo, utawale kama vile wanambagala mpaka sasa hivi viuno na miguu vinawauma. Kwa jinsi walivyo enjoy yani. Ile siku wameenjoy ndugu yangu.
Labda Harmonize ameona nini kwa Hanstone?
Uandishi.
Chora tu.
Msanii kwanza angalia uandishi. Ndio maana Diamond kitu cha kwanza cha kumchukua Harmonize kilikuwa nini?
Platinum.
Kipindi kile Harmonize alikuwa hajui kuimba vizuri. Ila Harmonize alikuwa na uandishi mzuri. Anashoa ramani ya muziki mzuri, ndio tuzo zote za Mwambino hizi. Kabati la Mwambino zimejaa tuzo. Makonde yule. Toka Makonde ndio kuna tuzo imeenda pale.
Wapi kule Sudani?
Sudani ya Kusini. Vitunguu muda tunalia. Ukikaa huku bomu, ukikaa huku bomu, ukikaa huku kiazi, ukikaa huku baluti, utakaa hiyo sehemu. Tulichokipenda kwa yule mtoto kwanza kuandika. Alafu pia anaimba kama babake. Yule dogo kuimba live. Namleta kijana.
Tayari. Kwisha.